Pamoja na maagizo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kuzitaka mamlaka zinazohusika kuhakikisha barabara zote zinafanyiwa ukarabati, barabara hiyo ya Vingunguti kwa Mnyamani imeonekana kutelekezwa. Wakizungumza na Star TV, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa ubovu huo wa barabara umesababisha tatizo la usafiri, kwani wamiliki wa vyombo vya usafiri wanahamisha magari yao kwa kuhofia kuharibika, hali inayowalazimu abiria wengi kutegemea usafiri wa bajaji na bodaboda.
Bomba la maji yani la DAWASCO limepita chini, barabara ikaja juu. Ndio sehemu kubwa ya tatizo la barabara hii. Eneo unaloliona hapo maji yanachemka chini, ina maana si mvua hii. Hili ndio sehemu ya tatizo la barabara hii. Na pili, swala la hii masuala wanaita TARURA. Hawa ndio wasimamizi wa barabara hii. Ina maana walitakiwa wakutane na DAWASCO, bomba liwe pembeni, barabara iwe katikati. Yaani bomba liwe sehemu ya pembeni.
Kiujumla tunayo kero ya hii barabara na tunashindwa kuelewa hii barabara imo katika mikono ya TANROADS ama manispaa. Ni barabara ambayo kiujumla inakera, gari zinaharibika, wananchi wenyewe wanaofanyia kazi katika maeneo yetu tunapata tabu kiujumla.
Unaona jinsi ilivyo vyombo vyetu kila tukiviosha, unaona hali kama hii hapa. Vyombo tukiviosha sometimes vinakuwa hivi vinazingua, mara tunaharibu haribu, mara sometimes ukivaa magambuti kila siku mpaka mchana jua lote linawaka, tunavaa magambuti mpaka lini? Tunataka si uongozi utengenezee barabara. Mama zetu kama hawa wanapiga chini muda wote wanadondoka. Kwa hiyo kama hivi sisi tunacholalamika sisi kikubwa zaidi kwa barabara tunataka tutengenezewe na ya mabomba yafukiwe.
Star TV imezungumza na naibu meya wa manispaa ya Ilala ambaye pia ni diwani wa kata hiyo, Omar Kumbilamoto.
Hii ukizingatia ina mambo mawili makubwa. Kwanza kuna vituo vya afya, kuna kituo cha afya cha kwa Mnyamani na kituo cha afya cha Vingunguti. Na ambulensi na gari zote zinapita hapa, hilo la kwanza. Na la pili ndio njia kubwa, watu wanakwepa ile daraja la Magufuli kule Tazara, wanapitia njia hii kwa wakazi wa Tabata. Kwa hiyo ni kilio kikubwa sana. Alafu la mwisho kabisa ni kwamba tuna mabomba ya DAWASCO. Mabomba haya yaliweka zaidi ya miaka 70 huko, lakini hadi hivi sasa hakuna juhudi zozote zinazofanyika za kubadilisha mabomba haya.
Diwani Kumbilamoto ameomba kuwekwa kwa lami katika barabara hiyo, kwani kuweka vifusi peke yake haisaidii.
Kwa alitoa tamko la mabomba haya yabadilishwe, na hivi ninavyozungumza na wewe leo barua itakwenda kwenye ofisi za DAWASCO ili waje wayafunge haya maji, walau wenye madaladala wamejiorganize watafute vifusi wao wamwagie ili paweze kupitika. Lakini ukweli uliokuwepo ni kwamba manispaa imepokonywa hizi barabara, wao hawajengi barabara, jukumu hilo wameachiwa TARURA. Ndio changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo.
Aidha, baadhi ya wananchi wamelalamikia mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASCO katika kuchangia kuharibika kwa barabara hiyo kutokana na mabomba mengi yanayopita katika barabara hiyo kutiririsha maji ambayo pia yamekuwa yakiingia katika makazi ya watu na kusababisha uharibifu wa nyumba zao. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.